Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuasir wa bika nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko ulimwenguni, uhikum bitahiyati lislam, na wamkua kwa mkuzi la amani lenye baraka na furaha tele na lenye kuondoa mabaya na maovu yote. Kwa sababu hiyo, karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle kwa somo la usiku wa leo, na vile vile kuzidi kujielimisha katika mambo yasiyoeleweka kwa maneno ila kwa vitendo. Kujielimisha katika mambo yasiyoeleweka kwa maneno ila kwa vitendo, fi zamani na hadha, katika wakati tulionao sasa. Huu wakati tulionao, mambo mengine hayana maneno, na hata akiwa na maneno vile vile yana mabadiliko ya vitendo. Kwa hivyo yapaswa uangaliwe ulimwengu yaliyotimbuka au yaliyozuka au yaliyojitokeza. Na tangu zama za azali au zama za zamani mpaka kufikia sasa na mpaka mwisho wa dunia, dunia ni mchimbuko, kuna mambo yatakuwa yajitokeza. Hayakuwa mwanzo wa dunia, yanakuwa katikati ya dunia. Hayakuwa katikati ya dunia, yatakuwa mwisho wa dunia. Na vile vile hayakuwa mahala, yanakuwa kwenye mtu, kwenye mwili wa mtu. Na vile vile yakiwa yalianza mwanzo au yatamaliza mpaka mwisho. Lakini hiyo ndo elimu ya kati na kati. Kuna mambo mengine hayataki pupa wala hayataki wingi wa usemi wa maneno, na yajitokeza kwa vitendo. Na ushaambiwa kuwa kitendo kina nguvu kuliko maneno. Wenyewe wazungumza wakasema kuwa kitendo kina nguvu kuliko maneno. Manake watu watasema tu liko hakuna, lakini likiwa lintokeza ni kitendo. Yule asemaye liko, yule asemaye hakuna, lakini atadhihirikiwa au litabainika, ataliona. Kwa hivyo haina haja tena hapo kutafuta nini, usemi wa maneno au kusikiza asemwayo kwa mpaka kusemwa na mtu fulani. La, haijalishi atakayezungumza nani, isipokuwa mambo yako katika vitendo dhahiri, kwa hata kama mtu amvaa vilemba sita yuakataa jambo ambalo liko kimaumbile, basi Allahu wa khaliq, Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, ndiye aliyeumba mambo. Hawewe ambaye wasema leo wasema tu kama msemaji tu, you are just a speaker, wazungumza kama wazungumzaji. Najua kuzungumza kama wazungumzaji ni kama kura, ni kama mpigiwa debe mahali au nitaguliwa useme ubobokwe, yani Waswahili wakwambia ubobokwe, uzungumze kwa kuridhisha watu na vile vile kwa kupumbaza watu au kwa kufanya nini, kwa kuambia watu mengine ambayo hata kumbe wewe hata huyajui. Sasa twapenda kusema kuwa vitendo vina nguvu kuliko maneno siku zote, tangu mwanzo wa kuumbwa dunia mpaka mwisho wa dunia itakapokuwa yamalizika. Ujue hivyo kuwa kitendo kina mujarabu ndani yake. Hivi naeleza kwa kuelewesha watu waelewe mambo mengine, wasiyatizame kwenye nini, kuyatafuta tafuta kwenye maandishi, wayatafute kwenye uwajibikaji au utendekaji au katika action. Hicho kitendo chenyewe kinapodhihiri, kinapojitokeza, huwa kuna mizani ya kukijua kitendo na kwa kukubali.
Hivi ndivyo mara nyingi inavyokuwa, kwa sababu mambo mengine yadhihiri kwa mtana na usiku, mengine yadhihiri kwa asubuhi na jioni, na mengine yadhihiri yakiwa uko na ikiwa utakuwa hauko katika huu ulimwengu. Wewe waona kila jambo laweza dhihiri wewe ukiweko. Kuna mengine yatadhihiri wewe ikiwa hauko katika huu ulimwengu. Sasa wewe uitwe nani kwa kuwa pengine ilikuwa paka yadhihiri ukiweko wewe, au yajue wewe ndo basi ndo watu wakubali kualiko. Ikiwa wewe hukulikubali, hukulijua, basi watu wote wakufuate wewe, mtu mmoja waseme hakuna. Haiwi hiyo katu min alqauli, haitotangulia yani msemo au neno liwe litakuwa na nguvu kuliko kitendo. Kitendo kina nguvu zaidi kwa sababu ndani yake kina nini? Yaqeen, kina ule uhakika. Kuna yaqeen kwenye kitendo, uhakika. Lakini kukisemwa watu wasema bwana, ache waseme na waseme. Kwa sababu gani? Utawazuia vipi watu wasiseme na watu wampewa ulimi? Labda kama pengine kila anayezaa mwana amkate ulimi ndo aseme mimi wangu sitaki aseme. Lakini madamu ampewa ulimi mtu atasema. Mwateni mwenye kusema aseme, msimzuie kusema, msimzuie kusema, mwateni aseme. Lakini kuna wakati yeye pia hudhihirikiwa na ule ukweli au kile kitendo, akaulizwa, je, hata wewe? Ni kweli kuna maneno mengine yakiwa wayasema sana, alafu hii dunia ukiiumba wewe, huja ukafanya nini? Huja ukabainikiwa, kisha ukaulizwa swali jepesi lakini zito. Hata wewe latosha swali kama hilo. Ukishaulizwa hivyo, jawabu hata kujibu swali kama hili halina hata answer. Huwezi lijibu ukawapa watu jawabu, kwa sababu ushapita mipaka, ulishajiona wewe labda pengine ndiye Mungu wa pili, wayajua aliyomo ndani ya siran wa dhahiran, chelewa, wayajua yaliyo ndani yaliyo nje pia wayajua, yani hata lililojifita pia wewe walijua, hali ya kuwa wewe haumo katika hawamo hawamo, haumo katika hawamo hawamo, chelewa, katika wale watu ambao hawajapitikiwa na majambo wakayaona mambo, wewe ni mmoja, kwa hivyo utayakubali lini? Ushaelewa, huwezi yakubali. Sasa ukiambiwa kuna umati au nyumati au kuna watu kabla yetu sisi waliteremshiwa mvua za moto, hili ni jambo ambalo pia waweza kusema salala, mvua yatakiwa ni maji yawe ya kutona au yawe baridi. Leo itakuwaje ati mvua ya moto? Na kitu chaitwa mvua maji lazima kiwe kina nini? Kina maumbile ya maji, kwa hivyo haiwezi kuwa chenye kuchoma. Lakini pia vile vile wewe washindana kwa hakuna. Lakini hiyo hiyo Qur'an, kitabu cha Mungu, chasema kwa kunazo nyuma ambazo ziliadhibiwa kwa adhabu za mambo makali kama hayo. Sasa kwa wewe hukuweko, kwanza wewe si katika walioadhibiwa, waweza kataa. Pili, walioadhibiwa wewe hukuwashuhudia, waweza kataa. Na mwisho waweza ukabuni katika hikma na akili yako ambayo ni duni, kwa mambo mengine hata ni storybook. Mambo mengine ni storybook, ni mambo yameandikwa na mtu kwa kichwa cha mtu ili usome, ubabaishwe, udanganywe na vile vile uhadaiwe. Sasa mambo mengine watu watayakataa kwa sababu gani? Hayana yakini, hayana nini? Hayakubainika kwake, mpaka yabainike kwake ndio yeye atayakubali. Hili ni jambo dhaifu kwenye nafsi ya kila mtu. Kuna mengine yakubali hata kama huja nini, hujayapata, hujayafikia na vile vile hujabainikiwa wewe. Wengine washabainikiwa, wengine washabainikiwa. Kwa hivyo ikiwa mtu ambainikiwa, wewe usitake ulazima huo kusema kuwa lazima libainike kwangu. Who are you? Who are you? Kwa nini wewe si mwingine? Una usuhuba gani wewe na Mungu? Mahala gani wahusiana na Mola wako? Kwa watu watasema huyu ana usuhuba na Mungu, yuko karibu zaidi kidamu au kinasaba au kikabila. Ukisema hivyo utakuwa wakufuru, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe hana hata nini, hana unasaba, hana utaifa, hana ukabila. Utamweka katika kabila gani Mungu aliyeumba ulimwengu?
Utakuwa wewe wafanya uandazimu, utakuwa wafanya kitu ambacho ni majunun, chaelewa, wapoteza nusu ya fahamu zako na akili pia waidunisha. Huwezi mpa Mungu unasaba kabisa, ila wewe waelewa tu kuwa yaliko ndio yalivyo, ushaelewa, uyaonavyo ndio yashakuwa, na aliyafanya ashayafanya. Kama hukuona ulikuwa wataka nini wewe mpaka Mungu aje umuone yu anaweka ngazi apanda juu yuatokua mawingu ayapanga mawimbi? Ulikuwa unataka kushuhudia Mungu anavyogogota nini misumari kuizuia mbingu isianguke, au ardhi kuiwekea nini mbao chini na vyuma isishindwe nguvu za kubeba watu. Ndio wewe ujue kuna ukweli hapa, kwa kweli nilimuona Mungu akitengeza, namuona ndo ninamwamini. Mambo mengine amini kwa sababu ya kuta yako, na mengine utayaamini kwa sababu yajitokeza, yabainika kwa watu kila kuchao, kila siku kwa ja mambo ambayo yatabainika katika ulimwengu, yatabainikia kwenye watu miili yao, na vile vile kile ambacho pengine wewe hujakishuhudia utakishuhudia. Lakini kwa nini umuite mwenye kushuhudia mrongo? Yeye ambaye ashakuwa nacho na asha kiona, wewe kwa nini umuite mrongo? Kwa sababu wewe mkweli. Hapa kuna udhaifu wa wanadamu katika fahamu na busara za mambo mengi sana. Lazima tukubali kuwa mambo yako na mambo yatembea na mambo yako, ikiwa wewe uko, ikiwa wewe takuwa hauko, mambo yako. Hivi ndivyo inavyokwenda katika sihiri al-ajaib. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko, somo letu la usiku wa leo au darsa yetu hii, elimu yetu leo itatupelekea katika maelezo yanayosema rohani aitwaye binti wa Mwamvita. Rohani aitwaye binti wa Mwamvita. Rohani aitwaye binti wa Mwamvita. Naam. Hawa wajomvu wengi, hawa wajomvu wengi. Kisema wajomvu na maanisha watu wanaokaa eneo la Changamwe katika sub county ya Mombasa, na vile vile sehemu hiyo yajulikana kuwa yaitwa Jomvu kwa ujumla wa Jomvu yote. Ukisema Jomvu Mikadini, useme Jomvu Kuu, useme Jomvu nini, kwa jumla ya Wajomvu. Hawa watu wenye taifa ambalo lajulikana kwa katika eneo lao ndio kuna shamba la mikadi ya marohani, na katika eneo lao ndio kuna udongo wa kutengezea vyungu, ambapo watu wengi wanunua vyungu katika maeneo yao au katika sehemu wanazouza. Ukienda pale Mwembe Tayari katika eneo la Masanamu Wanne, utawaona pale wajomvu wauza vyombo vyao vya kiasili, vitu vilivyotengenezwa kwa udongo kama hivyo vyungu, kama vyetezo, mikadi na vitu vingine, mikeka na vitu vingine. Hawa ni watu watoka eneo la Jomvu, sehemu hiyo ya Changamwe. Watu hawa Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Watu hawa wa Jomvu Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa sababu waliyashiriki sana mambo ya marohani. Waliyashiriki wakayafanyia nini? Wakayapa mwanzo kuyajali na kuyataka na vile vile kuyatendea kazi. Wakaneemeshwa katika neema nzuri za maisha yao pamoja na marohani wao. Hawa ni watu hawaitishwi jini. Yaani mara nyingi si lazima mjomvu muite jini wake. Jini wake uko kitwani, hangoji kuitwa, aweza akaja kabla hujamuita.
Huyo jini rohani wake yuko kitwani, haitwi. Wewe tu piga la mgambo, rohani wake akijua kuna jambo atahudhuria. Nawapa hongera sana watu wa Jomvu, nawapa hongera sana kwa taifa lenu, na vile vile kadiri nilivyowatumikia duniani niliwaona mwatangulia mno kuyajali maslahi ya marohani wenu. Hawa watu wa Jomvu wajali sana maslahi ya marohani wao, washughulikia, hawapuuzi. Lakini kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu, kuna zile taifa na kabila zinazopuuza mambo ya marohani, huwa zinjipuuza na zimpuuza kizazi chao, na mara nyingi sana wanapokuja wajatupa sisi kazi, hawaji tufanyisha jambo lishakuwa. Kuna tofauti ya chakula kishapikwa bado kupakuliwa tukala. Kuna tofauti ya kuwa sufuria ikuja haina kitu, twende sokoni kwanza tukanunue, kisha ndo tujafanya nini, tupike, alafu baadaye ndo tufungue sufuria tule. Hasa watu wengine huwa wao bado sufuria haina kitu, sufuria nyeupe yataka sasa kufanywa nini? Kwendewa sokoni, letewe vitu vikatwe katwe, vioshwe, vitiwe, vianze kupikwa mpaka vitakavyoiva, ndio tena watu waje waanze kula. Lakini hawa watu wa Jomvu hii sufuria washaifanya nini? Washaifanyia kazi tayari, ishatiwa chakula kishaiva, kishapikwa kitambo, changojea mlaji tu ajitokeze ale. Bimaana ya kuwa watu wa Jomvu na wapa pongezi mnavyoshughulikia masala ya marohani wenu, mashughulika sana na marohani wenu, hamupuuzi. Taifa la Wajomvu limekuwa ni taifa ambalo limeweka kipaumbele jambo hili la marohani, na walitawaliwa, mashallah, walitawaliwa vizuri na wazee wao waliotangulia mbele za haki, ili kusudi hata kama hatuna pesa, huo ndo msemo, tusikose yote kwa yote, tukose moja tupate moja. Hatuna pesa lakini marohani tunao, shaelewa? Kuliko kwa wewe pesa huna na rohani pia huna. Sasa hapa kidogo ndipo hapo ambako utaleta kazi, pajafanyiwa mambo yatokuwa muda kuwa kumbe kwa sababu wewe waanzi wa mwanzo jambo hukulianza kwa wazee wako wala kwako wewe mwenyewe kwa kubaleghe kwako, ulikuwa jambo ambalo pia wewe wazee walilipuuza na wewe pia ukapuuza. Nazungumza na hawa vijana hawa ambao waitwa young generation, vijana wa kileo. Ikiwa hayakufanywa nyumbani, basi usiseme mimi sikuyaona. Mungu akikuwezesha umri na afya, ukikua na ushakuwa umfika miaka 18 kwenda miaka 30, yale ambayo hayakufanywa wewe yafanye na wazee wako, kwa sababu wewe pia utakuwa sasa una daraja la kuwa mzee, la kuwa na wewe ni mzazi au wewe ni mume au ni mke, au pia utakuja kuwa mtu ambaye utawata wenzako uliowazaa nyuma hawana mwelekeo wowote. Ndio huko kutafutwe nini? Sufuria lianze kuoshwa, kisha likatafutwe vyakula sokoni, kisha lije lianze kukatwa, kuoshwa na kupikwa, baadaye ndio kuiva. Hayafanywi hivyo mambo, mambo hayafanywi hivyo. Mambo yataka nini? Mambo yataka awaluha, mambo yataka yakutangulie mwanzo kabla wewe uje uitwe babu, wewe ushayatengeza huku nyuma huku. Tena babu ambaye uliyejali jamii yako, familia yako, kizazi chako na damu yako, watoto wako.
Mpaka wajukuu waje wapate kinga, waje wapate stara, waje wapate kufungukiwa, waje wapate kunini, kuto ugua kwa ajili ya wewe ulioyafanya. Ulisaidia jamii yako yote, ulisaidia jamii yako yote na kizazi chako. Sasa utaona mambo mengine, kushaingia jambo la kilio, ndo watu sasa watafuta ndia ya kitambara kitakachofuta matozi kiweze kuzuia jito lisilie. Kwa nini kabla ya kuwa hamjatafuta kitambara cha kuzuia tozi jito lisilie, kwa nini msilizuie jito kulia? Kwa nini jito lisizuiwe kulia? Mpaka kuwe na kazi ya kwenda kukitafuta kitambara kitakachofuta matozi jito litakalokuwa lafanya nini, lalia. Waona hapa kama long process. Hapa mwiba wa kujitakia huambiwi pole. Chaelewa? Huambiwi pole. Najua mimi kuna makabila, kuna mataifa, kuna watu huu mwiba mwadunga huu, huwa kutoa pole huu. Na ndio maana wakinisikia nazungumza katika sauti hii ya Mzimle, wengine wasema swadakta, umesema kweli. Sina nilijualo wala tulilofunzwa tukalijua. Hii ikiwa wewe utapitiwa na zama, hukufunzwa, hukuambiwa, basi jiambie. Young generation, vijana wa leo, msingoje kuambiwa, jiambieni au yatafuteni mambo. Yatafuteni mambo muyajue shina lake, hata ikiwa wazee hawako, pengine wao ndio waliofanya nini, walioteleza, lakini nyinyi msianguke. Hizi shida tulizo nazo sisi sasa ni kumaanisha shida walizokuwa na wazee wetu nazo, wao waliteleza, lakini hawakuanguka, maanake walikuwa wajiweza katika mambo mengi, wajisaidia, na vile vile walikuwa ni watu ambao wajituma. Chelewa. Sisi twaanguka. Kizazi cha sasa cha young generation, vijana hawa miaka 18 kwenda 30 waanguka kimaisha. Waanguka ukiangalia mzee wako alichokimiliki wewe hutokimiliki. Alichokuwa nacho mzee wako wewe hutokuwa na chako. Wewe utategemea kile cha mzee. Akiwa mvata ndio wewe utakidandia kwa juu kitwae. Kama ni shamba, kama nyumba, kama mpesa, kama vyombo, utakimbilia kutwaa. Vyako viwapi? Ushaelewa? Vyako wewe mwenyewe uliotuma viwapi? Kwa sababu hii kumpita nini? Kumpita mwanguko. Wazee waliteleza, vijana wanaanguka. Hawashughulikii mambo ya marohani wao, hawajui muhimu wake, na waambiwa puuzani, hayana any benefit. Kwa si muhimu, si muhimu. Lakini akija akipita umri sasa kwenda 50, hajakuta au hajatambua au hajatanabikiwa kuwa ni muhimu, lakini yuko too late. Ni muhimu lakini ameshachelewa jamvini na wali umeshaliwa. Hasa ambakia kukililia tu kizazi chake, wanawe, wajukuu zake awalilia. Mimi sikujua yangekuwa ni haya, mimi poleni wanangu, poleni wajukuu zangu, lakini wallahi na hata mahali pabaya, mimi nita akhera, sijui mtabakia vipi. Tena wawata pabaya kweli, si mtezo. Wawata pabaya, pabaya kikweli, hawana hata akiba mkononi. We mwenyewe ndo waondoka hivyo sasa. Uwasoza watu, Waswahili wakuambia uwasoza watu. Yaani uwasukuma kwenye shida waingie kilazima lazima na kimateso mateso bila wao, hata kama alikuwa hawajui kama baadaye haya mambo kiwa hayakushughulikiwa, mateso makubwa kwa jamii, kwa kizazi na kwa watoto. Sasa mimi nazungumza na young generation, zindukani. Shaelewa? Zindukani, mwenuke katika kilio musiwemo, na katika Usingizi wa kilalo pia musiwemo. Kama hukushughulikiwa, jishughulikie. Wakati ule ushafika we sasa ni baleghe, wajua zuri na baya, na ushakuwa kimo nacho, na waweza kutafuta mambo ukayafikia na ukayatumia, yakawa sasa wayajua, wayajua sasa. Jambo muhimu sana ambalo nalieleza kwa kizazi cha sasa, wengi hawajui, hawajui waumia wapi. Waliambiwa ukisoma utakuja kuwa bwana mkubwa, ukifanya kazi utakuja kuwa bwana mkubwa, ushaelewa? Ukisafiri utakuja kuwa bwana mkubwa. Kisha zimpita zama zenyewe, anjikuta bado ndo kwa bwana mdogo zaidi. Angalia vile mtu atakapojikuta kwa yale maneno aliyoyaona ndio faida, kumbe ni hasara. Faida ni wapi? Faida ni kuwa wewe utakipata au utajaliwa katika hizo neema za Mungu, mazuri ya dunia, na vile vile utawaata watoto katika hali, yani situation ambayo ni ya kuridhisha bwana. Wajua wazi mimi nilichowaachia wanangu na wajukuu zangu, hawajifanya nini? Hawajiteseka wala hawaji kuwa na vilio na hawaji kuwa nani omba omba. Kuwa wao wajulikana kuwa lazima waombe ndo wafanye jambo au kufanyike jambo. Sasa angalia, utakuwa wewe uwaeka mahala gani watu wako? Hawa watoto wa sasa wengi walipelekwa kwenye elimu zaidi, kisha wakakuta katika watoto 100 waliofaidika na elimu watoto 50. Wale 50 wengine wale pia walikuwa wako kwenye elimu kwa bidii za kusoma, wajikuta wao hawakufaidika. Ndo haya yanayotokea sasa, wakuta wameamua saa nyingine kufanya mambo ya kushikia wenzi wao mapanga. Kwa sababu gani? Dunia haikuwalekea, hawana walichonacho na walipotoshwa, hawakushughulikiwa kidini wala kirohani, hawakushughulikiwa. Wakaambiwa kuwa lazima utengeze dunia yako kabla ya nini? Kabla kuja kusinywa na dunia yenyewe. Ikawa sasa dunia ndio mtesi wenzako. Hii dunia wewe unkuja bila upanga wala kisu. Leo washikani upanga na kisu ukiwanyang'anya wenzio. Angalia vijana wa sasa wanavovamia, wanavo nini, na kila mahali sasa. Labda lisikukute mwenzangu, labda lisikukute mwenzangu, manake wenzako wakutwa kisawa sawa. Jana nilikwenda sehemu moja hapa Kisauni inaitwa Bakarani, nikawa kwenye hoteli fulani nazungumza na ndugu yangu fulani mwenye ile hoteli, akaniambia bwana, mfanyikazi wangu ampigwa mapanga bwana. Kwa hivyo ndo juzi hatukufungua hoteli, tulikuwa Coast General tuwamshughulikia lile panga linampata la mkono na uso. Vijana wanamvamia bwana. Angalia panapokosekaniwa nini, budi lazima jambo litendwe. Panapokosa budi patendwa jambo. Jambo lenyewe lilo ambalo watu hawakutaka mazuri, wanataka baki hayo mabaya ya wakute. Likikukuta utajua, utaona utamu wa dunia, ima kwako ni utungu, badala ya tamu kwako ni utungu. Yule bwana anaeleza yeye na mke wake maneno ya kusikitisha sana. Sema mwenyewe bwana, mfanyikazi wetu alikuwa haja kazini bwana, akapatikaniwa bwana na vijana. Haya mambo ambayo saa nyingine na akija kukukuta wewe labda ule utungu pengine waweza usikia, lakini mimi nazungumza na hawa vijana wa sasa, wazindukane kujitengezea mazuri, wasije wakaangukia kwenye hao mabaya. Kuna na mengine tena, maanake ukishaangukia hayo mabaya. Leo nimepata hadithi Umepita jeneza hapa nje ya nyumba yangu, lina watu wachache, lendazika kijana ambaye ni katika hao vijana wasiosikia, maskini anauawa na umma watu. Kisha sasa nasikia katika ule msikiti ambao jirani watu walikataa kumuosha, na waliomuosha walipombeba kwenda na msikitini, watu wakakataa kufungua msikiti kumswalia. Sasa analetwa hapa kwenye makaburi ya Mwandoni kwa Mwarauka, ansaliwa hapo Mwandoni kwenye makaburi, anzikwa hapo hapo. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo kabisa ampoteza nafasi ya kuja kujenga taifa, kuja kuleta kizazi, na vile vile kuja kufanya nini? Kuata mazuri baada ya kuondoka kwake kwa watoto na wajukuu. Antangulia ye. Taona mambo mengine, huzuni, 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 huzuni. Wakikosa faida, hasara huwa waitafuta. Lakini hili jambo la kuwakuza marohani na kuweza kuwafundisha watoto asili zao na mambo yao huwa ni tiba na dawa, huwa lazuia mabaya mengi, huwa lazuia mabaya mengi. Kwa sababu hiyo, mtoto akitaka kwenda katika baya atajikuta kabla hajenda moyo wamzuia kwenda, na vile vile atakutwa na la kukutwa asende tena kule. Angalia mtu mwenye rohani kisawasawa, ikiwa hakuswali swala tano msikitini, watu wenda kiswali wanaume, yeye hakwenda, basi atashikwa na dhiki ya ajabu mwilini kwake na rohoni kwake. Ataona njaa dhiki na ajui dhiki zenyewe ataziondoa vipi. Rohani wake ankasirika, yuamtia wasiwasi na dhiki kwa sababu hakuswali, hakumlekea Mungu, anelekea nini? Ibilisi, shetani. Anaelekea dunia na raha zake na ghafala zake, kujisahaulisha mambo kwa ati kuadhiniwa kwa spika. Si kama wakati wa Mtume ilikuwa kuadhiniwa kwa mdomo. Lile spika huwa anapiga kelele mji mzima, ati yeye hakusikia. Zama za muadhini zinamuata zinampita, ati yeye hakuitwa msikitini, wengine ndo walioitwa. Sasa baada ya pale akiona cha mtema kuni, yuasikia roho haina raha, ina dhiki, na wasiwasi, na hofu, ina uoga, ina mambo tungu zima. Kwa sababu gani? Wewe rohani wako hataki ufanye mabaya. Moja katika mabaya ni wewe kuata kumwabudu Mola wako, kuata swala. Sasa yuakwambia kwa vile umeiata swala, na sisi tutauata nini? Moyo wako kwenye amani. Tutauata wewe kwenye hofu, dhiki na wasiwasi na mikosi mengine ambayo saa nyingine hata ya kufata kama hukuswali, ya kutafuta mpaka ulipo ya kupata kama hukuswali. Haya mambo ya huo mwiba uliojichoma kujitakia. Wewe unataka dhiki hizo, unataka mikosi hiyo. Kwa sababu gani? Hukumridhisha rohani wako katika njia ya ipaswayo ya kumwabudu Mola wako, kumwabudu Mola wako, kumuomba Mungu. Sasa basi, saa nyingine utasikia mtu akwambia, ba mimi nina maradhi ya wasiwasi na nini. Nikachunguza bana, nikaja nikamwambia, wajua wewe huswali. Akaniambia kweli si swali. Nikamwambia sasa utakosa wapi maradhi ya wasiwasi na hayo maradhi ya dhiki? Hayo yaletwa na rohani wako, ya kuona wewe humtaki Mungu, wewe hufanyi mambo mazuri ya Mungu, wewe huabudu. Kwa hivyo yeye yakufanya hivyo ili akushunga, akupeleke kwenye nini, njia ya sawa. Hebu ingia msikitini uswali, hebu nenda huko kanisani ukafanye maombi, utaona tofauti kubwa sana. Kwa moyo wako utapata utulivu, sakinatan, utapata amani, shaelewa. Na vile vile utajikuta kidogo kuna mambo uyatua, ulikuwa umebebeshwa kama gunia mgongoni kwako, lakini yamfanya nini? Yanawekwa chini, sasa hayakulemei tena. Hii ndio faida ya kwa marohani wataka washughulikiwe. Hili taifa la Wajomvu wanaoishi sehemu ya Jomvu, Changamwe ya Mombasa, wallahi wamenifurahisha jinsi wanavolea watoto wao pia katika njia hizo. Watoto wao pia walewa katika njia za maruhani. Wazee wawakuza watoto kuwafundisha mambo yao ya asili na maruhani wao ili wasiatwe na wakati.
Ili wasiingiwe na zama ambazo ni hizi tunazoziona za mtu mwana ule mzaa mwenye. Alitoka mama mmoja akavaa ninja enda mahala, akifika ndiani akavamiwa bwana na vijana na mapanga, na akawa yuwafanyiwa mambo ambayo ya kinyama. Piga goti, kaa chini, nyamaza kimya, atolewa vitu alivyovaa mwilini. Sasa lilomshangaza ile mama katika kupeleka mato yake katika wale vijana, maana kwa mwanzo ananyamshwa mato haangalii. Alipoinua mato juu kuangalia, katika waliokuwa wamwambia lazima atoe alicho nacho mwilini, mmoja mwanawe bwana. Ikabidi aitoe ile ninja haraka ili kabla hajadhurika. Mtoto naye akashtuka kumwona mamake bwana, do tungu kamsika, umama ukaja, akamwambia wenzake, huyu mamangu mwachaneni naye. Wale wenzake wakamwambia ila ila halitowezekana, hapa tuko kazini. Pili, wewe mama za watu tukiwashika wawadhuru, mbona mamako hataki adhuriwe? Akamwambia sikizeni, waambie atakayemgusa mamangu na mimi nitamgusa. Wale wakamwambia we mtu mmoja kwa sisi watu tisa, tuko tayari kama waweza kuingia maidani uwanja wa vita tupigane. Haya tena ikabadilika, akawa serious, amtetea mamake, vita vikaanguka, yeye mmoja akapigwa na wote, mpaka mama ikabidi aingilie kati sasa asaidie mwanawe, kwa sababu amuona japo jambazi alikuwa hajui, lakini ameingia na imani ya kuwa mamake asifanywe jambo na wenzake, marafiki zake. Akabadilika kutoka kwenye ujambazi ataka kuwa mnusuru wa kumnusuru mamake. Adhabu ikampata yeye kisawasa. Walimpiga wenzake vizuri, wakamwata hapo chini mahututi taabani. Kisha wakashika ndio wakasema hatuna haja na mamake, lakini yeye tunampata. Urafiki ukaisha siku hiyo na gurupu lake na wenzake. Akaenda akapelekwa hospitali, akawa akashughulikiwa, hali yake iko hali hatari, mpaka alipopata nafuu akapoa, akasema mimi kuanzia sasa na hata ujambazi. Kumbe ukimfanyia mama wa mtu na mamako pia hufanyiwa. Akabidi aate ujambazi. Ukijana namjua, alikuja nieleza mwenyewe maskini na mamake. Anaambia Mfalme Kaimu, Mzimle, waweza kunifanyia mambo mimi nikasafiri. Yaani badala ya kuwa mtu kijana wa mitaani mwenye kufanya ujambazi na mwenye kufanya uhuni, niruke minde zangu nde nikafanye kazi, nimtizame mamangu na nafsi yangu, nije nioe, nitizame familia yangu. Kamwambia naweza. Yule kijana mashallah nilimshughulikia sana. Sitaki kutaja jina la mtu, lakini hata kama leo yuanisikia katika idhaa yetu hii ya Sauti ya Mzimle, basi atasema baba anizungumza mimi, baba Kaimu anizungumza mimi. Wallahi yule kijana sahihi ameenda Arabuni, amefanya jasho lake, anatafuta jasho lake kwa bidii. Mashallah, neemeka yule kijana. Ni mtu ana pesa zake, ana mkewe, ana wanawe, ana nyumba yake ajenga, na nyingine ya pili ajenga akodisha kwa kodi mwenyewe, zamsaidia katika masala fulani ya kinyumbani. Ankwenda anrudi, ankwenda anrudi, wale jamaa zake marafiki zake aliowaona waovu akafarikiana nao, yani akateta nao, bado waendelea na ile kazi, wako watu wazima, lakini bado waendelea na kazi. Ye mashallah, kwa mtu mzima mwenye nini, mwenye heshima na mwenye ulezi wa jamii yake, na asotaka mabaya kwa mtu. Namsafirisha mashallah. Maana mamake asema pia sababu ya yeye kuingia katika mambo mabaya, alikuwa kila akitafuta kazi hapati. Ngamuuliza, kwani sababu ya mtu kutopata kazi ni sababu ya mtu kushika upanga kukata wenziwe? Haya, anusurika leo niletea. Kuna wengine hawanusuriki, wakikata watu na wao huja wakafanywa nini? Wakakatwa katwa nao, wakafuatwa majumbani nao wakakatwa, au wakachomwa na matairi, au wakapigwa mawe na ile mob rule. Sheria inaitwa mob rule. Hii sheria mbaya, unauliwa na umma, unauliwa na jamii, mpigwa mawe na watu wote, unkufa hadharani. Hata wakushtakiwa hapo nani, hata ashikwe nani, apelekwe wapi, aambiwe unaua. Na kati jamii inajumuika ikafanya mob rule, unauliwa na watu kwa jumuiya ya watu, kwa wanchoka na mabaya yako. Sasa wanaona wakuondoe, madamu serikali yatukua muda kukuondoa. Hapa ndio mahala ambako vijana, young generation, Mwafikia mahala dunia yenu yafanya nini? Yapinduka, na baadaye waweza ukaondoka na umri si wa kuondokea duniani. Umri mdogo waondolewa duniani kilazima, kwa sababu kihiari huwezi, waondolewa kilazima. Sasa hapa kuna mambo ambayo watoto vijana wa kisasa, umri mlionao miaka 18 kwenda miaka 30, hebu jitafuteni, mjiweke mahali na muepuke na mabaya na maovu ambayo yatawafanya nini? Yatawapa hiyo mobrul, yatawafanya muhukumiwe si mahakamani, muhukumiwe na nafsi za watu. Watu wanchoka na we mtaani, wanchoka na we hapo maeneo, na wanaona wafanye jambo ambalo litakuwa ndio solution, ndio mwisho wa mawazo, kwa hatutowaza tena. Sasa tutakuwa tushatulizisha akili zetu na hatuto kwenye kufanya nini, kwenda mbio roho zetu. Watu wamfikiwa na majanga sababu ya vijana, vijana ambao hawakupata nini, kujishughulika wala kushughulishwa. Sawa, vijana wa kisasa watakiwa waingie katika mwelekeo, wawe mfano bora kama mfano huu wa Wajomvu. Wajomvu wawalea watoto wao katika ada za marohani na dasturi, vile vile wawafundisha watoto wao mashughuli, na vile vile wakomazwa kiakili, wasiwe na akili ambazo za kitoto, zaona sasa hazioni baadaye. Na jamii hii mashallah imeweza kutawaliwa na mfalme wa majini duniani, Mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle. Wao huwa ni wafuasi wakubwa kabisa wa Mfalme Kaimu. Saa nyingine hata ninapowataja kwa kabila lao, pigwa simu wasema kwamba leo twakushukuru Mfalme Kaimu au Mzimle umetutaja na sisi. Ni kweli siwataji kwa kuwa ni gazeti hili leo nileta habari zenu. Nawataja kwa vitendo vyenu. Wallahi vimepunguza uadui mkubwa uliokuwa katika maeneo yenu. Hizo sehemu zilikuwa zina hatari za mazanyuma, zina hatari kubwa, zina mambo ulikuwa hizo. Lakini leo kwa watu wa jamii hii ya Wajomvu kushughulika na marohani wao na kuwashughulisha watoto wao pia kwenye mambo ya marohani, utaona hata katika utezaji wa ngoma za marohani wako mbele sana, katika namna ya kujua wao kununua ubani tu na uvumba au udi, vitezo si wavitengeza wenyewe kwa mikono yao, udongo si uko kwao. Sasa ana haja gani ya kutafuta chetezo mahala kokote? Atafundishwa kubukhurisha tu, kutia akaomba Mungu au akazungumza na marohani wake au koma za wazee wake, na mambo yakawa na takhfif, yakawa kidogo haya jambo, si kama kwa jamii zingine. Namzungumza huyu rohani anaitwa Binti wa Mwamvita ambaye yuwatawala taifa la Wajomvu. Binti wa Mwamvita, mtawala wa taifa la Wajomvu. Rohani anayependa kukelia sana miti au eneo la shamba la mikadi. Mkadi ni maua yanaomea katika eneo hilo la Jomvu, yenye kunukia vizuri, yenye harufu rohani anayoipenda, na huwa mkadi wenyewe watumika kwenye shughuli za marohani na ngoma pia za marohani, pamoja vile vile kutengezea pambo la kupamba sehemu ambayo wewe kama mtu mwenye rohani chumba chako au kabati lako likinukia mikadi huwa ni raha. Linaponukia mikadi huwa ni raha sana. Kama wewe wanisikiza sasa kwa sauti yangu hii ya Mzimle na hujui mkadi nini, nitafuta mimi. Nitafute mimi Mzimle au Mfalme Kaimu, nikupe mkadi uweke kwenye kabati lako, au uweke chumbani kwako, usikie baada ya siku mbili harufu inaotokeza, usikie vitu vinavyotembea mwilini na kitwani, na vile vile usikie raha ya kwa kweli umeridhia, kuna mridhia, ameridhia na wewe uridhika. Ushaelewa? Huyu mkuza anayeikuza jamii ya Kijomvu, rohani anaitwa Binti wa Mwamvita, amelikuza jambo la nini? La shamba la mikadi pamoja na mji wenyewe ukawa ni waweza kuwa ni na baraka, waweza kuwa na jambo hilo la kuwa umebarikiwa kuwa unalo shamba la ua la marohani duniani, huo mkadi. Na mwenye rohani yoyote hapaswi kutojua mkadi nini. Yoyote mwenye rohani duniani hapaswi kutojua mkadi nini. Lazima ujue mkadi au mikadi uijue. Hii itakuwa jambo bora sana. Vile vile na kupongeza au nampongeza huyu bwana anaitwa Somalia Boy. Somalia Boy, ukiwa kwenye kipindi changu sahi live cha Sauti ya Mzimle, ukiwa wasema Mungu anijalie mwaka huu nionane na huyu mzee Mzimle, ndiyo nia yangu. Karibu sana Somalia Boy, nimependa azma yako au neno lako au nia yako ya kuwa umemwomba Mungu mwaka huu ukutane na mimi, na ndio pendo lako uliloliweka rohoni. Hukupenda jambo jingine isipokuwa umpenda mwaka huu ukutane na mimi. Asante sana. Vile vile huyu bwana aitwa George Randu ambaye pia yuko katika njia moja kwa moja saa hii kwenye kipindi changu live akiwa yuwasikiza, pia ameniandikia ujumbe huu semao, George Randu ameniandikia ujumbe huu semao, asalamu alaikum Mzimle au Mfalme Kaimu, napenda mafundisho yako. Shukran sana. Asalamu alaikum, napenda mafundisho yako. Haya ni maneno yaliyoandikwa hivi sasa nikiwa kwenye live na George Randu. Karibu sana kipenzi changu, na mafundisho yangu kwa kuyapenda kwako yatakuwa ndio mapenzi yangu kwako pia, na mimi nakupenda sana kwa kuwa wewe wayapenda mafundisho yangu. Shukran sana. Tukiendelea na huyu rohani anaitwa Binti wa Mwamvita ambaye Wajomvu ni mlezi wao aliyewalea kwa manyanya na mababu. Rohani huyu hupungwa sana bila watu kumjua. Rohani huyu hupungwa sana, yani hufanyiwa shughuli zake hali ya kuwa watu hawamjui kwa ndiye huyu rohani. Na rohani huyu kizazi chake kimeenea katika jidi au katika jadi au katika damu ya Wajomvu, lakini ikawa wengine wao kwa vile hawakuatiwa nyurathi, hawakuelezwa yaliyo kwa wazee, basi hawalijui hili, wakakaa saa nyingine pengine wakapewa majina ya marohani ambao hata si wao. Kwa kuwa huyu panga yake ni ya Jomvu Kuu, huyu rohani Binti wa Mwamvita, mashallah, alipata kushughulikiwa zama hizo na watu waliojua maana duniani. Nasema waliojua maana kwa sababu wewe kama hujui kujishughulikia lako au la wazee wako, hujajua maana. Hujajua maana. Hapa yataka kidogo tuelewe kwa kuna mambo watu hawayajulii maana yake. Atasema sasa nikifanya ndo nini? Au ina maana gani? Ndiko kutojua maana huko. Shaelewa? Wewe utaliwata jambo kwa sababu hujui maana. Kisha ukija ukishajua maana, ndio hayo niliyosema, umechelewa jamvini, mchele umeshaliwa. Wajua kukiingia usiku hakuna weza kung'ang'ana alazimishe mtana urudi. Wajua kukiingia usiku ndio kushaingia usiku hivyo. Mwenye kuburuza usiku auregeshe mtana na hakuna. Mwenye usiku ashauleta, hakuna aweza kuuondoa akauregesha usiku urudi mchana, hakuna. Sasa kuna mambo yakienda mbele ndio yashakwenda, kurudi nyuma hayarudi. Mojawapo ni umri. Umri jengine ni fursa, nafasi ya kufanya jambo. Wewe hukuwa na nafasi. Kuna wakati ukiitaka nafasi huna tena, huna nafasi. Na huku ulikuwa pengine huulizii mambo kwa wazee, au ukiwaona wazee wafanya, wawaona wafanya nini, wafanya vitu visivyokuwa na maana. Watu wametukana tukana wazee wao katika miji yetu, wakiwaambia kuwa ondosheni upuuzi wenu, au mzee hakuweza kuambiwa kwa sababu ni mkali au ana mali, ndiye mmiliki wa nyumba na vitu vyote unavyofikiria wewe uliozaliwa ukaleleka ndani ya neema za babako au babu yako. Lakini alipokufa sasa, upuuzi huu, ukatukua vya maana ukaviita upuuzi, na vingine pia vile vile ukavipuuza. Sasa hata ujopate hiyo fursa, hiyo nafasi ya kuwatakafanya, je, iko nafasi hiyo? Hakuna. Na kama huna nafasi utalifanyaje jambo? Ni kuwa lile jambo litaharibika. Na ndio leo watu wameharibikiwa. Leo watu wameharibikiwa, wasidanganye. Wasiseme ati mambo yanaharibika kwa sababu watoto hawasomi. We, kuna miji watu hawasomi kabisa watoto wao, lakini neema. Mimi natembea baadhi ya miji naona neema hizo za marohani. Kwa watoto wao maskuli waliambiwa ni haramu, madrasa waliambiwa haipendezi, sababu labda yake na madrasa na akiwa msichana mwalimu wa madrasa aiza mtamani. Kwa hivyo heri akae nyumbani afanye nini? Apike akipakua. Lakini neema aliyoipata kwa kuwa pengine wazee wake au walimfunza yeye akajishughulikia marohani wake, ajua wakati wa kujibukhurisha, kujifukiza. Kwa leo ni Alhamisi, leo Jumatatu, nafaa nifanye nini? Nafaa nimuite rohani wangu kwa bukhuri, alafu nizungumze, nimwombe Mungu kwa kauli yangu mimi. Kwa nini? Kabuli yake yeye rohani, niseme maneno yangu ambayo namwombea Mungu, na rohani wangu pia aniwekee mkono, anitakabalie mazuri yatakayo kwa Mola wangu. Huwa watu wengine wakikuona wafanya haya mambo wasema yuabudu yaabuduna aljinna, waabudu majini hao. Hakuna anayeabudu jini hata siku moja. Hao wenye kuabudu majini waabudu mashetani, na mwenye kuabudu shetani, mfumo uko wazi kwenye Qur'an kuwa la ta'budi shaitan, usimwabudu shetani. Shaelewa? Lakini katika masala ya jini rohani, wewe huwezi mwabudu kwa sababu hakuna mfumo utakaoufuma au ukauanzisha wa kuwa wewe utabadilisha ibada zozote za Mungu kwa ajili ya huyo jini rohani. Hakuna. Isipokuwa yeye pia atakwambia unavyosema wewe, museme pamoja. Kuna watu wakienda msikitini kuswali, marohani wao pia waenda nao, na akisema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe ndiye nakuabudu na wewe ndiye nataka msaada wako, basi yeye yule rohani pia kitwani wasema maneno hayo hayo, hapotoshi, hasemi kinyume cha yeye. Badili pengine yule mtu afunge swala aseme Allahu Akbar, ati utamwona mtu asema jini akbar. Hakuna, urongo, hakuna jini anayeabudiwa. Hawa majini wa rohani wao pia wako katika hizi safu za swala, wao pia wafunga swala, waswali pamoja na watu. Mwingine wamuone yuko kwenye swala, lakini ana moyo wa kuswali, Ana utulivu kwenye swala na hana nini, hana haraka ya kumaliza swala, sababu yuwaswali na rohani wake pia yuwaswali. Kwa hivyo watu wakipigwa salamu kukimbia mitaani tena na mabarazani na mabarabarani na majumbani, kukimbilia mahabari, kukimbilia sijui michezo na vipindi, yeye hata ndo kama yuwakaa msikitini ashikana msahafu yuwasoma, kana kwamba yeye hana roho, wenzake wanazo roho. Wale watamani wasipitwe na mambo, yeye hayo mambo hana haja nayo. Lililo bora kwake ni kutuliza akili yake na kutuliza mwili wake na kumsikiza Mola wake asema nini kwenye kitabu cha Qur'ani au kitabu chake cha Mungu chochote kile katika dini yayo, kwa je, nipate at least kiaya kimoja nikielewe, au nisome nini sura moja au neno moja la Mungu nilijue la Mungu asemaje. Watu wana utulivu bana kupitia marohani, watulia. Watulia watu wakiwa misikitini, watulia wakiwa makanisani, watulia hata wakiwa wapi, kwa sababu ya mfumo ule ambao wameukuta kwa wazee wao. Wameukuta kwa wazee wao. Hasa wewe Muislamu anaye rohani, Mkristo anaye rohani, Baniani anaye rohani, Yahudi anaye rohani, Baniani anaye rohani, na hata pagani pia ambaye wakataa kwa hakuna Mungu, sababu ankuta ule mfumo kwa wazee wake, lakini anaye rohani, ana ada na dasturi, akizifanya mambo yake yamnyokea. Kuna jambo akilizungumza nalo basi alitakalo lawa, shaelewa, ajua ye kwa kile alichokikuta kwa wazee wake wakikifanya na yeye wakifanya, aneemeka pakubwa kuliko watu waliopuuza ya wazee wao. Leo maskini wampuuziwa wao, mambo yao ya wapuuza. Na sasa utakuta mtu saa nyingine anieleza kilio chake, mwalia nini? Mwalia nini? Na nyinyi mliataka kuvaa suruali ndefu mkavaa za magotini, ukashikana mbwa rangi nyeupe ukamtia na cheni, ukavaa kisuruali kifupi cheupe, kishati cheupe, kofia cheupe, kiatu cheupe, soksi nyeupe, na ukawe tena sasa nani? Injili ziyu. Ukaata lako ukatafuta la mwenzio, wewe sasa ni bwana mkubwa, lakini wa taifa la watu wengine si lile uliozaliwa nalo. Wewe sasa waigiza ya watu ya kwenu yaata uliotokea nayo. Mtu haati mbachao kwa mswala upitao. Nawapongeza sana Wajomvu na nawaomba kwa sauti yangu hii ya Mzimle, mujue kuwa nyinyi wana wa taifa la rohani mlezi wa kizazi chenu, rohani aitwaye Binti wa Mwamvita. Rohani huyu ni mtawala, vile vile ni mlezi wa koma za wazee wenu, na nyinyi kizazi chenu, na ndicho kilichofanya uasili kikaweza kuweka rasi za marohani pamoja na nini, shamba la miti ya mikadi ambalo leo neema kwenu neema, kwa wengine nikma, kwenu furaha, kwa wengine adhabu, kwa sababu atakayemkadi mpaka kishe amempata Mjomvu, kama mpale Mwembe Tayari kwenye masanamu manne kwenye vyungu, au avuke ende hilo jiji aingie hiyo sehemu ya mji wa Jomvu, tena ende akatafute kununua mkadi. Huku kwetu mikadi hakuna, mitaani na majumbani hakuna tena mikadi, hakuna, mpaka itafutwe kwenu, kwa sababu Binti wa Mwamvita ameweza kuilea jamii yenu. Rohani huyu ameweka shina lake Jomvu tangu vizazi mpaka leo vizazi. Hili jambo ambalo ni neema kubwa kwenu. Sina budi kuambia watu wa Jomvu, nawapenda sana, na mulilonalo nalipenda ilo shamba la mikadi, na muliyekuwa mlezi Mlipokuwa kwenye ulezi au mlipokuwa kwenye mlezi varohani, huyu binti wa Mwamvita pia nampenda sana. Niliona shughuli fulani ya ngoma mkijitolea kuja kunipa mikono kwa wingi. Baadhi ya watu hawakujua. Nilipomaliza shughuli nikawauliza, ile mikono yote niliopewa na watu wa Jomvu mwajua ni ya nani? Ni mikono ambayo ni ya marohani wenye kizazi cha binti wa Mwamvita. Ikawa kwangu hilo jambo zuri lenye kufurahisha, kwa mikono yao mpaka leo bado yamtambua Mfalme Kaimu na vile vile yampa hadhi za kumwita mfalme. Mashallah, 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 hongerani sana, nawapenda sana watu wa Jomvu, nawapenda Wajomvu, mashallah. Sina budi kwa sauti yangu hii ya Mzimle, popote muliko watazamaji na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, kuwaaga na kuambia sauti ya Mzimle kipindi chenu mkipendacho nacho cha wapenda. Inshallah mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kijacho kwa